Hiki kitanda kinaweza kikatoka na kikazama kwa kuondoa hii lock. Kwa hiyo na kinatembea alafu baadaye kinarudishwa, na pale ni sehemu maalum kwa ajili ya kuweka drip. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kapatiwa matibabu wakati gari inatembea. Lakini kwenye kabati zetu kuna vifaa maalum kwa ajili ya dharura ambavyo vinatunzwa kwenye hili begi, lakini na vingine vitakuwepo. Kwenye hii gari kuna kifaa maalum ambacho kitatoa umeme kwa ajili ya mitungi, labda kuna kwa ajili ya kutoa oxygen au kazi nyingine, lakini pia kuna sehemu ya kuweka mtungi.
Gari hii mpya ya kubeba wagonjwa imekabidhiwa na Mbunge wa Jimbo la Namtumbo ambaye pia ni Waziri wa Katiba na Sheria, Dr. Juma Homera katika Kituo cha Afya cha Lusewa.
RITA, taasisi ya RITA si mnaijua? RITA inayoshughulikia vizazi, vifo, vyeti vya kuzaliwa iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo nikamwomba dereva mmoja pale akachukua gari akaileta jana, akakabidhi halmashauri, iko salama. Kwa hiyo gari yenu imeshafika hapa. Ni gari jipya ambalo tunakwenda kulikabidhi leo na tuliahidi wakati wa kampeni. Na alipofika Mheshimiwa Rais, kama mnakumbuka pale Namtumbo mjini, nikamwambia kwa kweli umbali ni mkubwa kutoka Lusewa kuja mpaka hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ni vyema tupate gari ya wagonjwa. Na Mheshimiwa Rais amejibu na gari ndo hii nimekuja kuikabidhi leo. Piga makofi mengi sana kwa daktari. Lakini jambo lingine tu, DMO amezungumzia kuhusiana na majengo haya yamechakaa sana. Ni kweli hichi kituo cha afya kwa kweli ukisema hichi kituo cha afya hapa ni changamoto.
Ni kweli.
Kwa kweli mimi nimeona mtuachie tukalichakate hili jambo. Sawa? Dhamira yetu hichi kituo kikamilishwe kiwe kituo kipya, sio majengo haya. Kwa hiyo tunachokitaka kituo cha afya cha Lusewa kiwe kipya, na gari tumeleta na watu wake ni wa hapo vipi?
Wapya.
Hapo vipi? Lakini jambo jingine ni kuhusiana na mtu wa mtaalamu wa mionzi ambaye ndo hayupo, si ndivyo?
Ndio.
Sasa ili mtuachie tulifanyie kazi, kwa sababu dhamira yetu pia kituo cha Magazine tunaenda kuanza upasuaji ili kisaidiane na hiki hapa, na Charigera pia tunaenda kufanya upasuaji, na watumishi mmeona zaidi ya 108, 118 wameletwa ndani ya wilaya hii.
Sawa. Sawa. Ndio.
Sasa ukiunganisha na walimu na nini, wako zaidi ya watumishi 200 na kitu, karibu 208, 209 wameletwa ndani ya wilaya hii, ambazo zile ahadi za Mheshimiwa Rais za siku 100 kwamba anakwenda kuongeza kwenda kuajiri wananchi ambao wa Tanzania. Ajira za walimu nilikuwa nazihubiri hapa, mnakumbuka?
Ndio.
Nilisema walimu 7,000, madaktari 5,000. Katika hao 5,000 madaktari na walimu, madaktari peke yake kati ya 5,000 wamekuja 118 ndani ya wilaya hii na hapa lakini pamoja na hivyo na madaktari zaidi ya wanne wanapokuja hapa, maana yake sasa hivi yani swala la upasuaji liko vizuri, litakuwa swala la gari la wagonjwa lipo, na hata manesi hao wapo, na miongoni mwao hawa DMO wapeleke wakasomee masuala ya usingizi, ili tuendelee kuongeza watu wa usingizi, hata kama wawili wakasome pale mjini Songea au Peramiho, wasome angalau hata miezi miwili au miezi mingapi kwa mujibu wa taratibu, ili wao wanatusaidia kwenye masuala ya upasuaji, kwa sababu tuna changamoto ya watu wanaohusika na masuala ya usingizi. Usingizi maanake ni kwamba kabla hujafanyia upasuaji mkubwa utafanyiwa utalala kwanza, si ndio hivyo?
Ndio.
Sikuuma sasa. Kwa hiyo wale wataalamu wa kukupa wewe dawa ya usingizi wale ndo tumepungukiwa nao. Na mimi nimesema watumishi wote wanaoletwa kwenye wilaya hii, manake magodoro nitawapa mie mbunge wao, waje tu. Magodoro atatoa mbunge, yaani ananyanyuka na godoro lake, na nyie huku andalieni kuku kidogo, jogoo. Si wageni?
Ndio.
Si wanatuhudumia?
Ndio.
Tutaonyesha ukarimu kwamba watu wa Namtumbo, watu wa Lusewa wakarimu. Kwa hiyo tutaenda hivyo, si ndivyo jamani?
Ndio.
Na ninavyowafahamu nyie, yani mtaandaa kuku mzuri kabisa.
Sawa.
Na watumishi hao wote watakuja hapa na yaani muishi nao vizuri. Na mimi kama mbunge wao sema okay, mimi nitawatafutieni magodoro ili wakifika wasipate shida, watafuta godoro la kazi gani?
Sawa.
Godoro lipo. Kwa wao waje tu, magodoro yapo ndani ya jimbo la Namtumbo.
Sawa.
Lakini jambo la mwisho ni washukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Tukutane site pale.
Tukutane kazini.